Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Arif Suria, niko na Sheikh Abdallah Salim ambaye amekaa baada ya dasi hapo, na wengine viongozi ambao wamefuatana nao, wote hawa ni katika viongozi waliokuwa Bagamoyo pamoja na markazi kuu. Tunafanya sisi kazi kubwa inaitwa KHIDMATUL- UMMAH, kuhudumia jamii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya mambo manne makubwa katika msikiti wake mpaka akaubadilisha ule mji ukaitwa Madinatul Munawwara. Alikuwa anafanya dawa ilallah, kulingania watu kwa Mwenyezi Mungu. Alikuwa anafanya taalimu wa taalum, anafundisha, lakini vile vile kunafanyika dhikri wal ibada, watu wanamdhukuru Allah Subhanahu wa ta'ala na ibada inafanyika. Lakini jambo la nne alikuwa anafanya khidma, kuhudumia jamii. Mtu yoyote alikuwa akiwa na shida, basi Mtume sasa anakuwa wa kwanza kumhudumia, kwa sababu akajifunza hivyo na Uislamu wote ukatokea hapo katika kuhudumia. Sasa mambo yote manne yakipatikana haya, jamii inatengenea, inatengenezeka, inakuwa nzuri. Alhamdulillah, kwa ajili ya kukamilisha haya ndio tumeunganisha sisi taasisi tatu. Taasisi moja ya Markaz Tabligh Tanzania ambayo inafanya kazi ya dawa ilallah, taalimu inafanya, kufundisha, dhikri wal ibada inafanyika katika taasisi hiyo. Makao makuu yake yapo Kiwalani, Dar es Salaam, na alama kubwa utaona mheshimiwa amevaa kilemba, ameachia ndevu, alafu masharubu utakuta kapunguza, unajua mtu wa tablighi. Na kazi inafanyika kwa sunna ya mitume. Sunna ya mitume walikuwa na mambo matano wanafanya wao. Jambo la kwanza walikuwa wanaendea watu. Jambo la pili walikuwa wanawalingania kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu walikuwa hawataki chao. Jambo la nne walikuwa wakiudhiwa basi hawalipizi kisasi. Na jambo la tano mitume walikuwa nalia kwa ajili ya umma usiku, wanamwomba Mwenyezi Mungu awaongoze. Wewe aliyemuudhi, wewe aliyemfanyia kufanyia, usiku anamwombea dua. Sasa tablighi inafanyika kwa utaratibu huo. Utakuta mtu wa tablighi anaenda kushtaki popote, kulalamika popote kama akafanywa nini. Yeye anafanya kazi, anaomba dua. Lakini khidma sasa tunafanya kazi hii na taasisi ya Miraj, kama mnaona hii gari Miraj Tanzania. Hii taasisi iko ndani ya nchi. Lakini kuna taasisi ya tatu inaitwa Abdullah Aid. Abdullah Aid hiyo makao makuu yake yako Uingereza. Kwa taasisi zote tatu hizi tunafanya kazi hizi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutusaidia ili sisi tuweze kusaidia jamii. Tulikuja hapa mwanzo tukaleta vifaa mbalimbali ikiwa magodoro 170, mablanketi 170, mashuka 170 na vyandarua na mito, kitu kama hicho. Lakini vile vile tukaletewa ombi kwamba panahitajika nguo, watoto nguo zao zimeungua. Basi Mheshimiwa DC, naomba uzipokee hizi nguo na uwakabidhi watoto wetu.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima, tumeweza kukutana hapa siku ya leo. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati ya moyo wangu ndugu yangu Arif pamoja na taasisi anazofanya nazo kazi kwa msaada ambao umeendelea kutoa katika wilaya yetu ya Bagamoyo. Tulipata mtihani wa kuunguliwa na bweni la wanafunzi ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi tuko kwenye hatua ya leta. Naamini mchakato utakamilika ili warudi katika makazi yao ya kawaida. Mnawekeza, lakini naamini mbele ya Mwenyezi Mungu mtaenda kukikuta, kwa sababu uwekezaji mnaofanya, mnaweza mkaona mmetoa hizi nguo, lakini mmewekeza kwa vijana wanaopata elimu. Mmetoa magodoro, lakini anawasaidia wa vijana wasome. Sasa mtoto hawezi kusoma kama hakuna mazingira wezeshi ya yeye kusoma. Kwa hiyo nyinyi mmeweka mazingira wezeshi ya hawa vijana kusoma. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali sisi tunawashukuru sana, maana tunaambiwa man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Ukishindwa kumshukuru mwanadamu mwenzako, basi Hata Mwenyezi Mungu pia huwezi kumshukuru. Lakini pia tumeambiwa waishakartum lazidanakum, mkishukuru mnazidishiwa, na tunaona kwa kweli baada ya kuwashukuru kuleta vile vya mwanzo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amefungua baraka, wametuletea leo vingine. Jamani, wapigeni makofi.